Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Waheshimiwa viongozi wa CHADEMA, waheshimiwa viongozi wa baraza la kina mama wa CHADEMA, waheshimiwa wapenzi wa CHADEMA, ndugu wa Tanzania wenzangu mnaonisikiliza. Kwanza namshukuru Mungu tuna nafasi ya kuzungumza na leo nimewiwa kuzungumza na waandishi wa habari ikiwa ni daraja la kuzungumza na ninyi. Ni kweli kama mshereheshaji alivyotangulia kusema, jana nimetimiza mwaka mmoja tangu nimetoka gerezani ambako nilikuwa nakabiliwa na mashtaka ya ugaidi kama ambavyo wengi mnajua, lakini mashtaka yale kikao na Mheshimiwa Rais Ikulu ndogo ya serikali hapa Arusha, ambako tulizungumza tukitambua kwamba miezi 12 iliyopita tulizungumza tena baada ya mimi kutoka gerezani. Na katika kikao tulichokaa na Mheshimiwa Rais tarehe 4 mwezi wa 3 tulikubaliana wote kujenga narrative ya haki katika taifa. Haki kwenye demokrasia, haki kwenye uhuru wa watu, haki kwa katikati. Lakini tumekutana mwaka mmoja baadaye kureview yale tuliyozungumza miezi 12 iliyopita kama viongozi wakuu wa vyama vikuu vya siasa katika nchi yetu. Tumeishi yale tuliyokuwa tumekubaliana ama tumekuwa tunaviziana. Nafarijika kusema kwamba tumekubaliana wote kwamba tumefanya mwendo, lakini hatujakamilisha kazi. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya kurejesha taifa katika uhuru wake, katika haki za watu wetu, katika demokrasia ya kweli katika nchi na katika kusukuma maendeleo ya watu. Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba tuendeleze maridhiano yetu, na nimemtaka kipekee kabisa Mheshimiwa Rais kwamba mambo haya hayapaswi kwenda kwa mwendo wa konokono. Mambo haya yanapaswa kupelekwa kasi tuweze kupata mabadiliko stahiki katika katiba na sheria mbalimbali ikiwemo mifumo yetu ya uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba uchafuzi uliofanyika mwaka 2019 na 2020 hautajitokeza tena katika maisha ya Watanzania. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana ambayo tumeyazungumza. Waheshimiwa waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania wenzangu, napenda vile vile kuambia kwamba kamati kuu ya chama chetu kwanza ilikutana kule mjini Iringa kwa siku mbili, tarehe 21 na tarehe 22. Baada ya hapo kamati kuu na baadhi ya viongozi tulikwenda kwenye ziara ya kisiasa kufanya mikutano ya hadhara katika kanda nzima ya Nyasa, kwa maana mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Mikutano ambayo tuliimaliza kwa salama kabisa na hapakuwepo na uvunjifu wowote wa amani. Kisha tukaja Arusha ambapo tulimpokea kiongozi mwenzetu aliyekuwa anarejea nchini Tanzania baada ya kuwa ukimbizini kwa zaidi ya miaka miwili. Tumeendelea kufanya kazi mbalimbali za kisiasa na kazi za kukieneza chama chetu zinaendelea kwa kasi kubwa. Na baada ya kamati kuu ya jana kufanya tathmini ya mambo mbalimbali, kuna mambo tulikubaliana ambayo lazima yafanyike. Jambo moja ambalo tulikubaliana ni kwamba tunapaswa kama chama kwenda kwenye operation maalum ya chama ambayo sitaizindua leo wala sitaeleza jina lake leo, lakini kwa leo itoshe kuambia kwamba tutazindua operation maalum ya chama itakayokipeleka chama sio tu kwenye mikutano ya hadhara, itakayopeleka chama kila mkoa, kila jimbo, kila kata, kila kijiji, kila kitongoji na kila mtaa, Tanzania nzima. Operation ya mwaka mzima, na tutaanzia mkoa wa Kigoma mwisho wa mwezi huu wa tatu, na tutaendelea Kigoma, Katavi, Tabora, tutakwenda Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara. Tutamaliza hiyo kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, kisha tutaendelea kanda nyingine kwa ratiba ambayo baadaye itawekwa wazi kwenye chama. Jambo jingine ambalo ningependa kuwashirikisha, kwanza ni kuwapongeza mama zetu wa BAWACHA. Kwa kweli BAWACHA imekuwa ni taasisi imara sana ndani ya chama chetu, imekuwa ni sauti sio tu ya chama bali imekuwa ni sauti ya wanawake. Na tumewataka kina mama wetu wa BAWACHA wawe ni watu wa kuchukua wajibu mkubwa wa kuwa kiunganishi katika jamii. Tunatambua kina mama siku zote ni viunganishi. Wababa tunaweza tukakingana kidogo, lakini kina mama Wajibu wao ni kujenga familia zetu, kulijenga taifa letu. Na mnajua kabisa kwamba maisha ya binadamu yanaanza kwenye familia, na mlezi wa familia ni mama kuliko alivyokuwa baba. Kwa hiyo katika muktadha huo huo, tunawataka baraza letu lijenge mahusiano mazuri na jamii, lijenge kina mama jasiri wanaweza kuwa viongozi bora katika society yetu. Ni kwa muktadha huo huo tunawa encourage sana kufanya wenyewe kwa kujitegemea makongamano ya kina mama. Tumeyafanya kama sehemu muhimu sana ya platform ya chama kupeleka message zake. Tunawa encourage mama zetu wafanye kazi hiyo, na wamefanya kazi nzuri, wamefanya maandalizi mazuri. Cha ajabu ni kwamba siku hizi siku ya kina mama ya CHADEMA inakuwa na wageni wanaume kuliko kina mama. Wanaume nawaambia wacheni wa mama wafanye kongamano yao wenyewe. Maana wa baba nao wanakimbilia Moshi, yani wengi ambao wameshabuku kwenda Moshi, Moshi itajaa sana. Lakini tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wote. Ni siku ya kongamano la kina mama. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kwa encourage kina mama, lakini not to hijack their agenda. Kwa hiyo hiyo nilitaka niliweke tu wazi. Na ninajua kwamba kwa sababu tumekuwa tuna monitor very closely, najua kwamba kina mama zetu wa BAWACHA wamealika wageni wengi sana, wamealika wageni wa vyama vingine, na hakika vyama vyote vya siasa wamevialika kina mama maarufu katika nchi. Kwa sababu ile sio siku ya kina mama wa CHADEMA, ni siku ya kina mama duniani. Ila CHADEMA inachukua tu ile, ina capitalize, inachukua hiyo platform kama taasisi kuwa organize kina mama. Na ni kwa muktadha huo huo vile vile, na nikitambua namna ambavyo tumefanya kazi na Mheshimiwa Rais, tumekubali na tumwalike Mheshimiwa Rais na amekubali kuhudhuria, aje wasikie kina mama wa CHADEMA, wana mama wapinzani. Siku zote anasikiliza kina mama wa chama chake, leo aje wasikilize, awaone, atambue kazi kubwa inayofanywa na kina mama wa CHADEMA. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika lile tukio letu la tarehe 8, na mimi nitakuwepo kumpokea. Na tumefurahi kwamba amekubali kuja kusikiliza changamoto. Huo nao ni ujasiri, kwa sababu kiongozi wa serikali ni kiongozi wa serikali, rais ni rais wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ana haki ya kuwahudumia wananchi wote wa vyama vyote. Hatuamini kwamba atakuja kufanya siasa pale, atakuja kutekeleza wajibu wake kama amiri jeshi mkuu na kama rais wa taifa letu. Kwa sisi CHADEMA tutampokea, tutamkaribisha na tutamueleza changamoto, na hakika kina mama ninyi ndio mtakaomueleza changamoto rasmi za chama chetu au za siasa za upinzani katika taifa letu. Kwa hiyo na wamama wengine wote kwa kweli tunawaalika. Hata ninyi waandishi wa habari kina mama tunawaalika. Hata kina baba mnaalikwa, lakini kwa kupika kwa kiasi. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kweli ujumbe wangu kwa leo ulikuwa ndio huo huo, na washukuru viongozi wenzangu namna ambavyo tumeshirikiana kwa mwaka mzima huu ambao nimekuwa nje ya gereza. Tumefanya kazi kubwa, tumefanya kazi kubwa katika kamati ya maridhiano. Maridhiano haijawahi kuwa kazi nyepesi, ni kazi ngumu kweli kweli, na ni kazi ambayo inahitaji subira, inahitaji busara, inahitaji akili. Tulikuwa tuna tofauti kubwa sana kati ya sisi na Chama cha Mapinduzi, hasa katika awamu iliyopita ya uongozi, lakini tumejaribu kubridge ile gap. Bado kuna matatizo mengi, na maridhiano hayamaanishi kwamba sisi kama CHADEMA eti kwa sababu tunazungumza na rais, tunazungumza na waziri mkuu au na serikali tutarudisha wajibu wetu wa kuisimamia na kuishauri serikali. Hapana, tutaendelea kazi yetu ya upinzani kwa nguvu zote, na hatutaogopa kukosoa serikali, hatutaona haya kueleza sera mbadala ambazo tunataka kuzifanya katika taifa hili, na sisi kazi yetu ya kuendelea kuitoa CCM madarakani iko pale pale. Kwa hiyo maridhiano hayaondoi dhamira yetu ya kuing'oa CCM madarakani. Hatuko hapa kuisindikiza serikali ili iweze kujirekebisha kama anavyosema mama, iweze kufanya vizuri zaidi. Sawa, wao wafanye vizuri zaidi, lakini sisi tuna hakika tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya wao, kwa sababu tayari wameshashindwa wao kwa miaka zaidi ya 60 ambayo imekuwa kwenye madaraka ya taifa letu. Kwa hiyo waheshimiwa waandishi wa habari, nawashukuru sana Watanzania wenzangu mnaosikiliza, nawashukuru sana. Tutakiane heri, tutiane moyo katika wajibu huu, tusaidiane, tushauriane, tuheshimiane ili nchi hii ikawe mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi. Asanteni sana.
Naomba nikaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru. Naomba nikaribishe maswali kama yapo. Ndio. Jina na chombo chako.
Naitwa Kolumba natokea Global TV.
Ndio.
Katika mwaka mmoja huo Mheshimiwa Mwenyekiti kuwa nje baada ya kutoka magereza, tunaona Mheshimiwa Rais aliagiza yachukuliwe maoni kwa ajili ya kuboresha haki jinai. Labda kikosi hicho yeye wamemfikia kupata maoni yake, na kama hawajamfikia ni yapi ambayo anayaona yanapaswa kurekebishwa hasa kwenye jela zetu na namna ambavyo kesi zinaendeshwa.
Asante. Swali lingine kama lipo. Musa Juma.
Asante, naitwa Musa kutoka Gazeti la Mwananchi. Nitaka nifahamu katika haya maridhiano ambayo CHADEMA imefikia, kuna taarifa ambayo leo imekuwa ikisambaa kwamba zile fedha ambazo mlikuwa mmezikataa kwa ajili ya kwa wale wabunge ambao walikuwa wameapishwa mmezichukua. Je, ni taarifa sahihi? Asante.
Fedha za wabunge walioapishwa.
Fedha za ruzuku kwa ajili ya chama ambazo zilikuwa zimekataliwa kuchukuliwa muda mrefu, nasikia mmezichukua. Je, ni sahihi?
Nashukuru Musa Juma, swali lako litajibiwa na ofisi ya katibu mkuu siku chache zijazo, kwa sababu ndio mtendaji mkuu wa chama, na ukizingatia sisi tuko ziarani tangu Nyasa. Kwa hiyo katibu mkuu atalijibu kesho au kesho kutwa. Bwana Silao, wewe chombo gani?
Ya, mimi naitwa Odero, ni mwananchi. Ya, Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumzia maridhiano na mara nyingi umesema maridhiano haya ni ya nchi.